Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yamejitokeza. Taarifa kuu nchini Kenya ni kwamba hivi leo waathiriwa 74 wamepatikana kwamba wameathiriwa na virusi vya korona, na vile vile katika chama cha Ford Kenya kulikuwa na mapinduzi ya kiongozi wa chama Moses Wetangula, lakini baadaye akaja akasema bado mwenyekiti. Kwa hivyo bado kuna misukosuko kuhusiana na suala hilo, na uko Burundi wana rais mpya. Lakini wakati huo suala la korona limekuwa kubwa sana na wanahabari wanachangia kwa kiasi kikubwa kuripoti visa hivi. Na leo utajadili taarifa za korona ama namna wanahabari ambao wamekuwa wanafuatilia matukio haya na jinsi wameathirika kwa njia za hapa na pale. Kujadili suala hili tunaye Bwana Victor Bwire. Victor Bwire ni afisa kule katika afisa wa mipango katika Media Council of Kenya, mabaraza la vyombo vya habari. Victor, vipi? Karibu.
Salama bro, hujambo lakini?
Si jambo kabisa. Alafu kule Kisumu tutakuwa na Atieno Otieno, huyu ni mkurugenzi katika kaunti ya Kisumu wa mawasiliano. Hali namna gani? Habari za Kisumu?
Mzuri sana Bwana Nabiswa, tuko salama na asante sana kunialika kwenye kipindi.
Naam, vile vile tunaye ndugu Wandera Kennedy, huyu ni mwanahabari wa VOA. Hali namna gani Wandera?
Salama tu, nashukuru Nabiswa.
Na kuona umetulia kabisa. Na mwisho tunaye vile vile mwanahabari Winnie Kamau. Winnie, habari za siku nyingi?
Mzima sana, asante sana Nabiswa kwa kunialika.
Naona Kiswahili siku hizi unazungumza. Karibu sana katika kipindi tunajadili kuhusiana na hili swala la visa vya korona, ripoti zinavyo fika kwa umma na kadhalika. Je, tunafanya yale ambayo hadhira ama wananchi ambao wanatutegemea kwa habari hizi wanazipata ama ni nusunusu? Tunafanya fanyaje? Kwa sababu kuna changamoto nyingi kuhusiana na swala hilo. Lakini tuanze na Wandera. Wandera, wewe umekuwa unafuatilia hizi habari, ripoti zinatolewa kila siku kuhusiana na korona. Unafikiria tunawapa wasikilizaji na wasomaji wetu habari za kutosha kuhusu athari za korona nchini?
Asante sana Nabiswa, na hili ni suala ambalo halija kuwepo, na hivyo basi wanahabari wengi kama sisi tunapata nafasi ya kwanza mno kuripoti kuhusu taarifa za maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hivyo kwa kiasi fulani nafikiri wanahabari wamejaribu kadri ya uwezo wao kuripoti kuhusu swala hili, manake ni swala ambalo halija kuwepo wakati mwingine katika kizazi hiki, na japo maambukizi ya ngari kila siku tunaripoti maambukizi ya juu zaidi, nafikiri kwamba tukisonga mbele na wanahabari wataendelea kupata njia tofauti tofauti za kuripoti kuhusu maambukizi mapya. Na sasa kwa sababu serikali sasa inaeleza kwamba maambukizi yapo kwenye mitaa, basi sasa inakuwa inabidi wanahabari tujitokeze zaidi kuzungumzia athari iliyopo kuhusu maambukizi haya. Lakini pia nieleze kwamba yapo mengi ambayo wanahabari tungali tunatarajiwa kuyatangaza kuhakikisha kwamba hadhira yetu inaelewa hasa kile ambacho kinakusudiwa kuwasilishwa na serikali. Na kwa mfano tu nieleze kwamba bado katika mitaa yetu na katika jamii yetu hii wapo ambao wangali wanahisi kwamba hayapo maambukizi, hizi ni siasa za serikali za kimataifa. Kwa hivyo watu kama wale pia nafaa wanahabari waweze kuwafahamisha kwamba hili ni janga la kimataifa wala si janga la serikali moja. Kwa hivyo upo uwezo wa kuweza kujitahidi zaidi kuripoti kuhusu maambukizi haya, lakini nafikiri wanahabari wanajitahidi, lakini tukiendelea tutazungumzia mengi ambayo nafikiri tunafanya ambayo ni muhimu na mengine ambayo labda huenda hayasaidii umma katika kujua umuhimu na athari ya maambukizi kama haya katika jamii nzima.
Naam, Winnie, ikiwa unanipata, ningetaka kujua kuhusiana na hali yako, kwa sababu wewe wakati fulani ulikuwa nje ukarudi Kenya, kama hali iko ndio hivyo, ukakuwa kwa karantini kidogo.
Labda kwa ufupi utueleze hali ilikuwaje?
Sawa, asante sana Nabiswa. Kweli nilikuwa nimesafiri ng'ambo, nilikuwa nimeenda Freetown kwa ziara ya kazi, afu ndio nikarudi. Na kurudi kwangu ndio nimejipata niko mgonjwa. Nikaenda isolation kwa sababu hiyo wakati serikali haikuwa imetoa ile agizo ya kwamba lazima mtu ajipeleke quarantine. Mimi nilijiamulia kama Mwanakenya mzuri kwenda tu kujipeleka quarantine, na hapo ndipo nikajipata niko kwa hali mbaya. Nilijipata niko mgonjwa baada ya siku 3 hivi, lakini nikaongelesha wale madaktari wako kwa 719, nikawaelezea vile nasikia na vile nahisi, wakaniambia niongoje nisubiri kidogo, alafu nikaambia basi after ilikuwa baada ya wiki 2 hivi ndio nikajipata sasa ndio nimeathiriwa kabisa, ndio wakanikujia, serikali wenyewe ndio walinikujia wakanipeleka isolation Mbagathi Ward. Hapo ndipo niliweza kusaidika na wakanifanyia test mara 2 na nikatokezea negative. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hizo results, but ni ukweli kuna athari kubwa na kuna hii ugonjwa ina madhara yake kwa sababu inaathiri kila mwili, as in unakuwa mgonjwa kabisa. Kwanza kifua inakuwa ina uchungu kweli, huwezi kupumua vizuri.
Naam. Naam, asante sana, tutarudi kwako. Wacha tukimbie Kisumu alafu Victor Bwire atamaliza mambo hapa. Atieno, wewe unakaa kule Kisumu na mmekuwa na juhudi katika kaunti vile vile mipangilio ya namna kukabiliana na COVID-19. La vile vile nilitaka kujua wanahabari wa kule mashambani kwa mfano wanapata hizo habari ambazo kazi ambayo mnafanya kwa mfano na hizo ripoti wanawasilisha kwa umma inavyostahili ama unaonaje?
Asante Nabiswa. Kumekuwa na ushirikiano sana kati ya serikali na wanahabari. There's never been a better time mali nimeona partnership ambayo ilikuwa very effective. Kuanzia watu wa redio kwenda kwa magazeti, kwenda kwa watu wa TV, kila wiki tukiwaita wanakuja. Governor wa hapa Kisumu wanapeana updates na wamekuwa wakikuja wanatupatia proper coverage, na pia kwenye radio tulikuwa tunatuma watu wa mambo ya afya, afisa wa afya, na wanaenda kwenye radio wanazungumzia mambo ya corona, na tumekuwa na vitu mingi sana, lakini tumeshirikiana vilivyo. Lakini pia najua kwamba kuna mapengo kadha wa kadha ambayo nafikiria kwamba wanahabari wanaweza ziba, na nafikiri hivyo ndio maana tuko hapa leo ili tuzungumzie mambo ya mapengo kama hizi na kama vile tunaweza shirikiana tena tuzibe, ndio to fight hii war against COVID-19.
Naam. Asante sana unapoendelea kufight.
Yeah.
Victor Bwire, nataka kujua wewe ni afisa wa mipango kule katika Baraza la Vyombo vya Habari na mmekuwa mnashirikiana na wanahabari kuhusiana na hili swala, namna wanavyo ripoti na kadhalika. Mmetambua changamoto gani mkiwa shirika ambalo linashughulikia masuala ya wanahabari Kenya?
Asante sana Paul. Kwanza kabisa na nafurahi Atieno yuko hapa, na saa zingine huwa narudi chini kidogo, mambo ya access kwa information.
Naam.
Atieno, unajua kuna mwandishi wetu mmoja hapo Kisumu ambaye ametishiwa maisha kwa sababu ya kuuliza habari juu ya kutaka kujua kaunti ilipotenga pesa fulani ama kiasi fulani ya kuhusika na COVID-19 iliendaje. Imebidi tuweze kumtafutia usalama, imebidi tuandikie IG Inspector General aweze kufanya uchunguzi, na kuna mheshimiwa MCA mmoja wapo amemtishia maisha mara mbili. Kwa hivyo changamoto ni kama hizo, access to information, kwamba katika kando na national government na counties watu wanafanya kazi, ndio vile wenzetu wanasema kazi inaendelea, lakini kumekuwa na zile bold statement, ile blanket statements za serikali imetenga bilioni, serikali imetenga Lakini sasa zile details za kwamba zile hela ambazo zilitengwa, waandishi wakitaka kujua zaidi ya kuulizia, kusukuma, wanakuwa wanapata changamoto kubwa sana, hawataki, hawapati habari. Kwa hivi sasa tuna waandishi karibu 20 kutoka counties tofauti ambao wamepata tatizo mpaka hali ya kutishiwa maisha yao kwa sababu ya kuuliza details za zile habari. Ya pili pia imekuwa ni mambo ya practicalities. Tunaambiwa kwamba kuna national government, kuna curfew, kuna intercountry testing, kuna mambo kama yale. Lakini unashangaa ukifika Busia kwa hivi sasa hapa Malaba, wengi wa truck drivers wanapatikana wako positive. Ilikuwaje walitoka Mombasa wakapita Mombasa County, Taita County, Machakos, Nairobi, wakapita Nyandarua, Nakuru, Kericho, Kisumu, wakapita Siaya, Vihiga, wapatikane wako Bungoma, wapatikane wako positive wakiwa kwenye border. Hizi inter-county testing and screening zinasaidia kivipi? Kama hiyo ni swala ambalo waandishi pia wametoa. La tatu kikazi ni kwamba kuna mambo ya editorial, changamoto za kwa unafanya kazi kutoka nyumbani, mambo ya bundles, mambo ya kupata sources throughout ukitumia simu imekuwa pia changamoto, but kuna pia ile ya safety ya waandishi wa habari.
Naam.
Hivi sasa vile again tunaongea, kuna mwandishi ambaye alikuwa anatoka kazini jioni, shift ya saa 2 ya usiku kule Homa Bay ni Migori, alipigwa akakatwa katwa.
Naam.
Kwa hivi sasa ako mahututi katika hospitali moja pale Kisumu. Waliweza kutransfer yeye, hajakuwa mzuri, hata ako paralyzed wa pande moja. Sasa pia usalama wa waandishi wa habari wakitoka kazini, Kisii tumepata kesi pia, saa zingine maaskari hawaheshimu ile press card usiku, watu wakitoka kazini jioni after curfew hours, waandishi wanajipata katika mashakani. Kwa hivyo especially wale ambao wanafanya shifts kwa broadcasting wanapata taabu sana. Kwa hivyo yale pia ni matatizo tu hapa na pale ambayo tunakumbana nayo, lakini kwa ujumla waandishi wamefanya kazi vile tumesema kwa ile uwezo wao, lakini vile tumesema pia story ya COVID-19 ni developing story, haijaisha, ndio imeanza, hatujui itaisha lini.
Naam.
Kila siku mambo tofauti yanaibuka, mambo tofauti yanapatikana, mengine yanapotea. Kwa hivyo tumekuwa tu kila wakati kuwakumbusha kwamba mliangalia hivi jana, leo tunataka pia muangazie pande hii. Na saa zingine pia vile tumesema waandishi wa habari ni kazi ambayo haina shukrani. Kwa hivyo watu huwa waangalii processes, watu wanaangalia end product. So kama mlikosa story fulani, mtu hataki kujua juzi mlikuwa na story nzuri.
Naam.
Kwa hivyo pia ni kuwapatia tu waandishi wetu wa habari wakuwe wagumu, maanake hii kazi haina shukrani.
Naam. Naam. Asante sana. Huyo ni Victor Bwire, unajua ni mwalimu, ndio maanake anatiririsha hoja kwa jinsi hiyo. Bwana Wandera, kama umesikia Victor amesema kwamba baadhi ya masuala ambayo amejitokeza kwamba kunakuwa na ufadhili, mashirika mbalimbali ya humu nchini ya kimataifa yanatoa fedha, lakini haijulikani kwamba viwango tofauti vinasimamia kitu gani. Yaani kama mtu akikupatia pesa wewe utumie tu. Unasemaje?
Ni swala ambalo linaendelea kuibuka nchini Kenya, hasa kila siku tumekuwa tukisoma tukipata nyaraka kwamba serikali ya Kenya imepewa ufadhili kutoka huko na huko, lakini inapofika wakati kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamewekwa kwenye karantini kutumikia kipindi hicho cha siku 14 na watu hao wangali wanaeleza kwamba hawalipiwi chochote wakati mmoja, nafikiri ni hali ambayo kidogo inashtusha umma sana, maanake serikali ilikuwa imeeleza kwamba itashughulikia swala hilo. Kwa hivyo hata wanahabari wanaporipoti kuhusu hii kidogo inafisha moyo, inaufisha umma moyo, kwa sababu sasa hawezi kujitokeza na kupata vipimo hivyo vya afya. Lakini nieleze kwamba swala hili ni swala ambalo serikali ya Kenya itabidi ianze kujitokeza mara kwa mara kulielezea zaidi, kwa sababu mimi ninavyojua ni kwamba yapo mashirika, hata mashirika ya kimataifa ya misaada ya maendeleo kama USAID ambayo yanaendelea kufadhili serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba inakabili janga hili. Kwa hivyo tunataraji kwamba serikali, hata japo ni maswali magumu ambayo yanaulizwa, nafikiri ni swala muhimu ambalo serikali inafaa kulivulia nguo na kuhakikisha kwamba inalizungumzia, kwa sababu unataka upande huu unawataka raia wajitokeze kupata vipimo hivi, lakini wakati mwingine wanapopatikana basi wanapata kwamba wana maambukizi yale, kisha wanapelekwa kwenye karantini.
inakuwa vigumu sana kwao kuweza kugharamikia gharama hiyo. Na suala jingine ambalo pia linatatiza mkakati mpana wa serikali kuweza kuwafikia watu wengi ni kwamba ni suala ambalo linahusu watu kupata vipimo, matokeo ya vipimo hivyo, kwa sababu wapo wanaopimwa kwa mfano kama leo, lakini inachukua siku nyingi, wengine hata wanatoroka bila kupata matokeo hayo. Kwa hivyo ni mkakati ambao serikali inafaa iuzungumzie zaidi. Hata nasi tunapopasha habari hizi kwa wananchi, wanajua na wanajitokeza vyema kuhakikisha kwamba wanapata vipimo hivyo.
Naam. Naam, Winnie, na wewe nilitaka kujua baada ya kutoka huko, kwa mfano umekuwa unafuatilia taarifa za mbalimbali kutoka kwa vyombo mbalimbali, unafikiria wanahabari wameelezea vizuri kuhusu mambo yanayofanyika mtu akiwa kwenye karantini na kadhalika, mbali na kwamba tunaripotiwa kila wakati kwamba visa vimeongezeka na kadhalika, lakini kule ndani unafikiria habari imetoka sawasawa, nini kinafanyika huko ndani, ikiwa mtu anapewa dawa zozote na kadhalika, unafikiria hiyo habari iko nje sawasawa?
Kwangu mimi naona bado tumelegea kidogo, kwa sababu labda kuna ugumu wa kuweza kuingia kwa hizo mawadi na kuweza kutoa hiyo habari. Kama kisa moja ni hii, kama hii ya hii Bishop Margaret Wanjiru, tungeweza kupata nafasi ya kuweza kuingia huko ndani na kuweza kuona hali ilivyo na vile anavyohudumiwa huyu mwanasiasa na pia bishop, ndio watu wangeweza kujua ukweli. Nimeona kwanza kuna waandishi wengi especially wale freelance journalists wanashindwa kuweza kupata taarifa ama kuweza kuingia huko ndani kwa isolation wards ama kwa any hospital, kwa sababu kuna ile hofu ya kwamba unaogopa hata wewe unaweza kuambukizwa na ugonjwa. So kuna hiyo gap, na napenda vile na Victor amesema kweli kuna hiyo gap ya kwamba watu ukijaribu kutafuta information unapata wewe ndio umezuiwa, huwezi kaenda beyond vile ungetaka, kama vile kufanya investigative journalism. Na pia hata kuna sisi waandishi wa habari bado hatujajua kama mtu akisema yuko negative na yuko na symptoms za COVID inamaanisha nini. Kama mimi nimehojiwa mara kadhaa na kila saa nikiambia watu nilitokezea negative, lakini bado napata watu wanaandika nilikuwa positive, lakini bado hatujaelewa hiyo ugonjwa kabisa vile tunaweza kuihandle kama sisi wenyewe waandishi wa habari. Na kama sisi wenyewe waandishi wa habari hatujaweza kuielewa, na shuku vile mwana Wanjiku vile ataweza kuielewa hiyo ugonjwa. Bado sisi tuko pale pale tunajaribu ku understand hiyo ugonjwa vile inakaa.
Naam, asante sana Atieno Otieno, wewe ukiwa maeneo ya Kisumu kule, unasemaje? Kwanza Victor amesema kwamba taarifa zinafichwa fichwa, yani maafisa kwenye kaunti mbalimbali wakiulizwa maswali magumu ya uwajibikaji wanapiga kelele sana. Mnafanyaje ama unatoa ushauri gani kwa maafisa ambao baadhi mnafanya nao kazi?
Kwanza wacha nimjibu Bwana Bwire. Hilo tukio lilikuwa moja tu, na huwezi sema kwamba kama mtu mmoja amefanya tukio kama hilo unaanza kublame serikali mzima. Huwezi, kwa vile ni mtu mmoja tu ambaye alifanya hilo jambo, na wacha yeye akuwe held accountable for it. So si useme serikali mzima ya Kisumu. Alafu nimesikia Winnie pia ameongelea mambo ya sorry?
Huyo mtu mmoja amechukuliwa hatua.
Victor? Yes.
Haya, endelea Atieno.
Okay, alafu Winnie pia ameongelea mambo ya access to information ambayo pia Victor alizungumzia.
Naam.
Hapa Kisumu mara kwa mara tunachukua wanahabari, tunawatembeza kwenye hospitali, isolation centers, tunawapeleka kwenye quarantine facilities zenye tuko nazo hapa, wako na access. Wakinipigia simu kwamba wanataka tuseme wanataka kwenda kwenye referral hospital, naongea na mkurugenzi wa hospitali na wanapata hiyo fursa. Mimi mwenyewe nimekuwa mwanahabari.
Kwa hivyo najua ni muhimu sana saa zile mtu anataka kufanya interview, umpatie ile access, umpatie ile nafasi, na hivyo ndio vile tunakuwa na ushirikiano nao ambao ni mzuri kwa I mean, so that the whole country can benefit. Unaona?
Naam.
Alafu pia umezungumzia, nasikia Winnie amezungumzia mambo ya reporting. Kuna wale wanasema oh, mara alikuwa positive na habari ilitokea kwamba yeye ni negative. Kumekuwa na habari ambazo si za ukweli kuhusu corona, na nafikiri wanahabari pia wamekuwa na uzembe kidogo ambao sasa inabidi wazungumzie na waangalie kabisa na wajitazame kindani. Pengine pia kuja kuwa na capacity building. Sijui kama wamesombea mambo ya kureport on health issues ama kureport mambo ya corona. Hapo napata kwamba kuna gap, na kama tuna rely on watu wanahabari watupatie ripoti kama sisi watu wa umma ama the public, we really need them to go beyond, over and above, watupatie habari ambayo ni muhimu.
Naam.
Tumeongea about symptoms za corona, hatuzijui vizuri kwa kihakika, lakini watu tuseme kama mashinani wamefundishwa kuhusu kujikinga, hiyo nao wanajua sana. Kuna wakati mmoja nimetembea pale Narok, nikaingia kwenye boma huko kwa Masai, nikapata mama mmoja Masai, nikamuuliza, hata ingawa hakuwa anaweza kuzungumza Kiswahili, nikamuuliza kama anajua corona, akaniambia najua. Na unajua kujikinga? Akaniambia najua. Akanielezea alijulia kutoka kwa radio. Ndio maana nasema wanahabari wamefanya kazi mzuri sana so far kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa na kuhusu pia kujikinga kutokana na ugonjwa wa corona. Lakini over and above that, Winnie amesema hawajapata fursa, tuseme kama kesi ya Bishop Margaret Wanjiru. Ingekuwa vizuri sana mtu akifuata ile story yake vizuri kama ka documentary kadogo hivi ndio tuelewe vizuri. Because vile ametokelezea akasema mimi unajua nilikuwa na corona, watu wanasema hapana, hiyo ni uongo. Huyu mama anakaa vizuri sana, huyo anatudanganya. Hata alikuwa ICU. Si ukweli. Lakini to demystify, it will be best for people to have access, more access, and bring all these stories to the fore. Sana sana wale ambao wamesurvive mambo ya corona ni vizuri tuwaone, tuwajue. Kuna wale ambao hawamind kuzungumzia, lakini pia tukumbuke kuna a lot of stigmatization. Kuna mwanahabari mmoja aliniambia kwamba hata mahali anaishi jirani hawakuwa wanamwongelesha kwa vile walijua kwamba alienda akaripotia mambo ya corona ambayo ilikuwa Siaya. Mtoto wake hakuwa anaweza kuzungumza ama na kucheza na watoto wengine, wakimuona akija wanafunga milango. Unaona?
Naam.
Sasa sijui hii stigma imetokea wapi, na sasa wanahabari wanaweza fanya kazi mzuri sana wakizungumzia mambo ya stigma. Kama ile stigma ilikuja na HIV AIDS, tulikuwa tuwezi hata kula sahani moja na mtu ambaye ako na ukimwi. Hivyo ndivyo watu wana, that is what people are going through right now. If you could tackle that in our reporting, inaweza kuwa vizuri sana.
Naam, Victor, kabla tuende kwenye mapumziko, umesikia Atieno Otieno amesema kuna hili swala la kutoa mafunzo zaidi, manake huu ni ugonjwa mpya, ni dhana ngeni Afrika na dunia nzima kwa jumla. Sasa nyinyi mnawafundisha ama mna ule utaalamu wa kufundisha wanahabari kuripoti kuhusiana na kesi hii ya korona, ama ni madaktari watakuja kufundisha wanahabari?
Asante Paul. Kwanza kabisa corona, COVID-19 si pandemic ya kwanza duniani. Kumekuwa na Ebola, kumekuwa na cholera outbreak, kumekuwa na HIV vile Atieno amesema, na kwa hivyo ni mafunzo gani ambayo kama Kenya ilithibiti ukweli ile HIV, kwa nini tusitumie ile lessons tuweze kuinput katika kazi ya hivi sasa? Kwa hivyo saa zingine huwa sana sana sio masomo asitwa, lakini vile tumesema wakati pia ni mgumu, inabidi uliona Baraza la Vyombo vya Habari limeshatoa ile takwimu ya kufundisha waandishi wa habari. Tumefanya webinar karibu 7 sasa na waandishi wa habari kuweza tu kidogo, ingawa pia ina changamoto zake. Unakuja na webinar, kila mtu kwa hivi sasa anafanya webinar, imekuwa ni fashion katika town. Lakini sasa zile webinar pia katika mpangilio yake zingine watu wajafundishwa zile technicalities, functionalities za Teams na Skype. Mnashinda 1 hour mko tu mute microphone and mute mute, mnashinda hapo. Kwa hivyo pia, lakini yale masomo yanaendelea kwa hivi sasa. Tumetoa kitabu mpya kabisa ya kufundisha, tumefanya webinar kama Dr. Korir hapa amekuwa mmoja wa walimu ambao wametusaidia katika hizo lessons na waandishi wa habari kuweza kunini. Lakini sasa next stage ambayo wakubwa wangu watatangaza pengine kuanzia hivi Tuesday ama Wednesday ni kwamba kupitia kwa serikali ya Kenya Tunaenda support nearly 150 radio stations za mashinani, zile za local radio stations, na nearly 40 TV stations zile za digital na zingine plus the mainstream, lakini focus kwamba wanaenda kupewa msaada wa kuweza kurun zile public awareness messages across the 47 counties, at least 3 radio stations per county zinaenda kupewa support ile na wale waandishi wa habari, kando na kupeana pesa kidogo kwa radio stations, kuna ma editors wamechukuliwa kama mentors.
Naam. Naam. Naam.
Tuko na karibu 30 editors ambao wamechaguliwa, watafanya karibu kwa karibu na wale waandishi wa habari katika zile radio na TV stations za mashinani kuweza kuona kwamba habari zinatolewa nzuri na ambazo zinaelekeza wananchi katika ile mambo ya kujua mambo ya corona 19. Kwa hivyo hii ilikuwa ni funzo pia, tulipeana feedback kwamba ukiangalia sana elected leaders na opinion leaders wamekuwa wakimiss katika hizi debates na wao huwa ni watu ambao wanasaidia sana katika behavior change.
Naam.
Kwa hivyo katika hii mkondo huu watahusika, wengine wamekuwa recorded, wengine watakuwa wanapiga simu katika station kuweza kuambia wananchi ni nini wafanye na ni nini wasifanye.
Naam.
Kwa hivyo capacity tunaendelea kujenga, lakini pia vile tumesema corona ilipofika vile ikapatikana kwamba tuweze fanya physical trainings na zile webinars they are very expensive, kuna mahali hakuna network, hakuna nini.
Naam.
Kwa hivyo pia zimekuwa zikitarget waandishi ambao ni wa mijini.
Naam, asante sana. Huyo ni Victor Bwire ambaye anamuita serikali, na vile vile tunaye Atieno Otieno, huyu ni serikali ndogo kutoka kule maeneo ya Kisumu. Tunaye Bwana Wandera wa VOA na vile vile mwanahabari Winnie. Mimi ni Paul Nabiswa, tutarudi baadaye kwa muda usiokuwa mrefu baada ya mapumziko.